Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote ulipo unayetazama mtazamaji. Neno la siku ya leo linatoka kile kitabu cha Mathayo. Mathayo ile sura ya 24 kuanzia mstari ule wa 37. Biblia inasema kwamba kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakapokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Walikuwa wanakula, wanakunywa, wanaoa na kuolewa. Ghafla siku ile gharika ikawajilia na wote wakawa wamegharikishwa. Na ukiangalia tena kile kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura Luka Mtakatifu ile sura ya kwanza, Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 40, Biblia inasema ya kwamba iweni tayari, maana saa msiyozania mwana wa Adamu iwaja. Nini nataka tujikumbushe, mtu wa Mungu, wewe unanisikiliza na kunitazama, ya kwamba tuko nyakati za siku za mwisho, na nyakati hizi ni nyakati ambazo za ujio wa Yesu Kristo kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Ndio maana tumeangalia ile Luka sura ile ya 12 mstari wa 40 inasema iweni tayari, saa msiyodhania iwaja mwana wa Adamu. Na tumeangalia tena Mathayo sura 24 kuanzia mstari ule wa 37 mpaka 42, Biblia inasema kwamba kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakapokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Walikuwa wanakula, walikuwa wanaoa na kuolewa, lakini ghafla siku ile ikawajilia kama mtego. Nataka niseme mtu wa Mungu, tuko siku za mwisho, acha dhambi. Yesu amekaribia kulinyakua kanisa lake. Kuna saa ambayo wasiodhania kabisa wanadamu, kuna saa wasiodhania ulimwengu mzima, kuna saa wasiodhania watawala, wasiodhania wafalme wa dunia hii. Yesu anarudi. Kuna saa wasiojua, kuna saa ambayo tusiodhania. Biblia inasema kwamba ile Luka 12 ule mstari wa 40 anasema kwa iweni tayari, saa msiodhania kabisa, mwana wa Adamu yuaja. Nataka niseme ya kwamba siku ile Yesu atakapokuwa anakuja, mambo yatakuwa hivi hivi, watu watakuwa kama wanafanya biashara, watu wanaoa wanaoana, watu wanakula na kushiba, watu wanafanya kama anasa watafanya anasa zao, wala watakaotenda uovu wataendelea kutenda uovu vile vile. Lakini ghafla Biblia inakuwa kama kufumba na kufumbua, utashangaa kanisa limenyakuliwa.